Mambo vipi na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Kindakindaki siku ya leo. Ni meza ya michezo ambayo tunakupa uchambuzi makini kabisa. Studioni huona kuwa kawaida nakuwa na Mohamed Msele Mo. Bana, karibu sana bana.
Asante sana bwana Munuo.
Siku imekuwaje?
Poa kabisa.
Na mtazamaji, nikufahamishe tu kwamba leo tutaangazia mechi za kimataifa kidogo. Tutaangazia klabu ya KRC Genk, klabu ambayo anaicheza Mbwana Samatta, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye pia aliwahi kuwa mchezaji wa TP Mazembe ya kule Kongo, akawa mchezaji wa Simba. Kabla ya hapo pia aliwahi kuchezea African Lyon ya hapa jijini Dar es Salaam. Tukimwangalia Mbwana Samatta, safari yake hii ameenda mpaka anacheza Genk. Genk amepanda, yuko kwenye peak sasa hivi. Na nafasi hasa ya Mbwana Samatta kwenye klabu yake. Mo, tunamweka wapi hasa Mbwana kwa sasa hivi piki yake unamlinganishaje?
Kipiki yanaamini kiperformance na mchango. Samatta ana mchango mkubwa sana kwa KRC Genk msimu huu wa mwaka 2018 2019, ukizingatia msimu wa mwaka 2018 17 muda mwingi alikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo Samatta karudi na comeback ya kikubwa kiukweli, karudi na comeback kubwa, kaisaidia vya kutosha klabu yake ya KRC Genk. Tukiangalia katika Jupiler Pro League mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa wafungaji bora, ana kwenye top score pale ana goli 20, ukiachana na huyu anayemfuatia ana goli 14. Pia tukirudi upande wa Europa League, Samatta ana mchango mkubwa sana tangu hatua zile za kufuzu knockout stage.
Europa League.
Alisaidia timu yake kupambana na kutoa baadhi za klabu kusogea zaidi na mpaka hatua ya group stage alifanikiwa kupata magoli 3 hatua ya group stage, na ile hatua ya kufuzu hatua ya awali alifanikiwa kupata goli 6 mashindano ya Ulaya. Kwa hiyo ukiangalia Samatta kaja na mwanzo mzuri zaidi, yuko vizuri kiukweli. Genk kama Genk tunaweza tukasema bila Samatta for this time pale juu wanatetereka kidogo.
Wanatetereka. Genk ukiangalia sasa hizi ipo inaongoza ligi japo ina gap kidogo la point na Club Brugge.
Club Brugge, naam.
Lakini ukiangalia pia Genk iko pale juu. Nafasi ya Genk hasa ni ipi kwenye ligi yake hasa?
Tukiangalia mbio za ubingwa, kwa sasa hivi Genk anaongoza kwa jumla ya alama 57, tukiachana na 49 za Club Brugge ambaye ni mwasimu wake tuseme.
Yeah, ni sawa. 49 za Club Brugge.
Ukiachana na hao wawili watatu pale yuko Standard Liege, lakini tofauti kubwa inakuja kwenye uendeshaji wa ligi. Uendeshaji wa ligi ya Belgium ambao wanaita inajulikana kama Jupiler Pro League ni tofauti kidogo na ligi nyingine kama tulizozizoea hizi ligi kubwa tano barani Ulaya, nikimaanisha Uingereza,
Uingereza, La Liga, Hispania, Bundesliga, na Serie A.
La Liga Hispania, tukirudi Bundesliga Ujerumani, Serie A, zenyewe zina tofauti, zenyewe huwa zinacheza mashindano ya moja kwa moja. Timu inakuwa inacheza jumla ya mechi zake 38, anayeongoza kwa pointi anachukua ubingwa. Lakini huku Belgium kuna tofauti kidogo.
Anachukua ubingwa.
Ukiangalia sasa hivi Jupiler Pro League yenyewe ina timu 16. Kila timu inatakiwa icheze jumla ya mechi 32.
32.
Zikimaliza zile mechi 32 ligi inakata ile. Wanachukua timu sita za juu.
Mabingwa.
Yani wale sita wa juu wale top 6 wanaenda wanapambana ili kutafuta bingwa wa ligi nzima sasa, na atakayeweza kuiwakilisha Belgium katika mashindano ya kimataifa.
Kimataifa.
Alafu katika hizi timu zinazobakia za chini, timu moja kabisa inayoshika nafasi ya 16 yenyewe anatoka. Anaondoka kabisa, anashuka daraja. Alafu hizi mbili zinazofuatia zinacheza mfumo wa knockout stage na timu mbili za ligi daraja la chini, na nikiwa namaanisha mtu wa tatu na wa nne, wakati hizi timu mbili za juu za ligi ya chini wenyewe wanaungana na timu inayoshika nafasi ya 7 mpaka ya 10, sawa, ya 7 mpaka ya 10 zinaongezwa zile mbili zinakuwa timu sita, na zenyewe zinapambana kutafuta mtu wa kwenda kucheza mashindano ya Europa League ambayo sasa hivi KRC Genk wanashiriki.
La chini yake. Wanashiriki.
Kwa hiyo unaona kidogo kuna ugumu wa mashindano yao jinsi walivyo na jinsi ligi yao walivyoiboresha.
Ligi yao kimfumo.
Walivyoiboresha. Kwa hiyo tukirudi tukiangalia Ni namna gani KRC Genk wanaweza wakawa mabingwa kwa msimu huu? Hali wanayo, wanaweza wakapambana vilivyo, sawa. Ila tunaporudi sasa kwenye hizi top 6, kumbuka wanacheza na timu ambazo ni bora. Na mbaya zaidi, wakianza moja, wakishaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza mchezo kizembe. Kwa hiyo hapo kidogo kutakuwa na mtihani mkubwa, tukiangalia kama timu ambayo Club Brugge sasa hivi inaanza kukaa sawa kwenye mstari wake. Tukirudi tukiwaangalia Standard Liege, walianza ligi kwa kusuasua, lakini sasa hivi wamesogea sasa.
Wamesogea.
Wamekaa vizuri kabisa kwenye mstari wake. Kwa hiyo kuna mtihani mkubwa sana kwa kocha Clement huyu wa KRC Genk.
Wa KRC Genk. Mechi ya mwisho walikubali kipigo 3-1 kutoka kwa Club Brugge.
Na hii mechi kiukweli nilitegemea kwamba Club Brugge atamfunga KRC Genk nyumbani kwake kutokana na ubora wa hizi timu mbili zilivyo. Historically kila mtu huwa anatumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Ukizingatia Club Brugge alikuwa anahitaji kumfunga KRC Genk ili apunguze gap la points, kwa sababu hizi points wanazozikusanya sasa hivi pia zinaenda kuwasaidia kwenye raundi ya pili ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo nilitegemea kabisa kwamba Club Brugge mechi hii atajipanga vizuri.
Club Brugge
Pia inachangia kwamba mechi ilichezeka siku ya Jumapili, Alhamis KRC Genk walisafiri kutoka Belgium wakaenda mpaka Czech Republic kucheza mashindano ya Europa League hatua ya 32 bora, ambapo walicheza na Slavia Prague.
Ya Europa 32 bora.
Slavia Prague kule ni bingwa mtetezi. Unaona kabisa kwamba ligi ilikuwa, mechi ilikuwa ni ngumu. Kacheza mechi ngumu kwanza, katoka karudi tena nyumbani, katoka tena, katoka nyumbani kaenda nje ya nchi, kacheza Europa, karudi nyumbani Belgium, akatakiwa aende kucheza mechi ya ligi ugenini na mtu kama Club Brugge ambaye ni bingwa mtetezi wa Jupiler Pro League.
Mtetezi. Jupiter.
Kwa hiyo ilionyesha kabisa uchovu wa wachezaji. Nilitegemea kabisa watakuwa na kazi ya kufanya.
Kuja watakuwa na kazi ya kufanya, kazi ya ziada. Ni kweli kabisa, lakini ukiangalia kwenye ligi ya Europa, UEFA ndogo hii, ukiangalia mwenendo wao, wamekuwa wakishinda japo bado wapo kwenye mashindano sasa hivi.
Ndio.
Mechi ya mwisho wamedraw. Unawapa nafasi gani hasa Genk?
Kwa hatua hiyo waliofikia, kwa sababu hatua hii ya 32 bora wanacheza na Slavia Prague. Watu wamezoea kuita Slavia Praha. Hii Slavia Prague sio timu ndogo, ni bingwa mtetezi wa Czech Premier League.
Yeah.
Kwa hiyo bado ana kibarua cha kufanya. Mechi bado itakuwa ngumu sana, na bado mwalimu Clement huyu ana kazi ya kufanya kuwapa wachezaji wake nyota kujitoa kwa 100% kama kina Pozuelo, kina Malivosiki, umeelewa, kina Jay Pansili, bado wana kazi ya kufanya zaidi pamoja na Bwana Samatta kuhakikisha kwamba mechi ya marudiano itakayofanyika uwanja wao wa nyumbani kuhakikisha watamuondoa huyu Slavia Prague na kusonga mbele. Ingawa kitimu chemistry tukiwaangalia KRC Genk wanavyocheza na kama wachezaji watajitoa kwa 100% na wapa nafasi ya kusonga mbele hatua ya 16 bora kwenye mashindano ya Ulaya.
Ya kusonga mbele. Tukimwangalia Samatta kama Samatta, Samatta umri wake unasonga sana, saizi ana miaka 26. Mwakani anaweza akawa na miaka 27. Nadhani kwamba huu ni wakati wake sahihi wa kutafuta sehemu nyingine ya kukaa, kwa maana ya kupiga hatua zaidi kimchezo, au bado unampa nafasi ya kuendelea kusalia kwa KRC?
Kwa hichi anachokifanya Samatta, yeye anachokifanya Samatta ni kumhakikishia mwalimu kwanza azidi kumwamini kwamba anaweza, na pia anazidi kujitengenezea soko yeye barani Ulaya kwa jinsi anachokifanya, kwa sababu siku zote mfungaji huwa tunahesabu magoli kwamba ili uwe best striker lazima uwe unatupia mpira nyavuni. Samatta msimu huu kaja vizuri sana, mpaka sasa hivi ana goli 20. Na kama ukiangalia kipindi cha katikati hapa kwenye transfer windows, zipo timu kibao zilikuwa zinamhitaji, lakini nahisi kimtazamo wake aliona kwamba hizi timu bado kwa nafasi yangu atakuwa anatazama mbele zaidi, timu kubwa zaidi, ili aweze kuonekana tena zaidi kwenye mashindano makubwa ya barani Ulaya. Kwa hiyo kimtazamo Samatta katuprove sawa kwamba bwana, mimi nahitaji kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kwa kazi ambayo wanaifanya mpaka sasa hivi KRC Genk.
Anafanya Genk. Mo, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, la mwisho, mwakani au kwa mtu ambaye anaangalia KRC Genk, Kwa siku za usoni unaiona wapi hasa na nafasi ya Samatta kama Samatta? Siku za usoni unamuona anaondoka KRC au?
Kuondoka KRC Genk Samatta inategemeana na ofa ya timu ambayo itamhitaji, kwa sababu Genk kama Genk tukiitazama Samatta yuko pale kwa ajili ya wao kuwapa faida. Sasa Genk wanahitaji faida kutoka kwa Mbwana.
Kwa Mbwana.
Unaona? Kwa maana this time wanategemea kuchukua ubingwa. Sawa, wa mara ya kwanza tangu mwaka 2001.
2001.
Kwa hiyo kwa vyovyote wana uhakika kabisa msimu huu ni msimu wa kwao. Kutokana na timu yao ilivyo na kuwepo na mtu kama Mbwana kuwapatia goli 20 sio kazi ndogo. Wanaamini kwamba hii sasa ni biashara. Hivyo kuondoka kwa Mbwana Samatta KRC Genk, na kama unaona tayari wameshampa mkataba, wamemuongeza mkataba ambao unakwenda kuisha mwaka 2023. Kwa hiyo ili uweze kuvunja ile contract, ina maana inatakiwa donge nono kidogo. Hayo ndio yatakayojiri. Kwa hiyo naamini kwa siku za hivi mbeleni, kwa jinsi Samatta anavyoperform, upo uwezekano mkubwa wa timu kubwa barani Ulaya kupeleka ofa nzuri pale Genk, na Genk wakakubaliana nayo na tukamwona Samatta akiendelea timu kubwa.
Akicheza kwenye klabu kubwa. Bana Mo, asante sana. Asante sana kwa kuungana na mimi kwenye Kindakindaki. Mtazamaji, wewe pia nikushukuru kwa kuungana na mimi kwenye Sport Kindakindaki ya siku ya leo. Unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi? Unadhani kwamba ni Mbwana Samatta aendelee kubaki KRC Genk au aondoke? Unaweza ukaendeleza mjadala huo kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia kwenye YouTube. Nikutakie tu wakati uliokuwa mwema na bye bye.